Ninakuhusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaendelea na darasa ya tafsiri katika surati Yunus. Tuko kwenye aya ya nambari 18, nayo ni kauli yake Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, wayabuduna min dunillah, na wanaabudu kinyume na Mwenyezi Mungu. Hawa ni watu ambao wanawasema vibaya. Wayabuduna min dunillah, na wanaabudu kinyume na Mwenyezi Mungu, ma wale ambao au vile ambavyo la yadhuruhum, haviwadhuru, havina mamlaka ya kuwadhuru, wala yanfa'uhum, wala havina mamlaka ya manfaa. Wayaquluna, na wanasema katika kutetea hilo jambo lao la kuabudu kinyume na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, haulai, hawa tunawaabudu, shufaauna inda Allah, ni waombezi wetu ama ni watetezi wetu mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Qul, waambie, atunabbiuna Allaha, hivi mnamwambia Mwenyezi Mungu, bima la ya'lamu fi samawati wala fil ardi, jambo ambalo halijui. Hilo jambo mnalolisema, hivi mnamwambia Mwenyezi Mungu jambo ambalo halijui uwepo wake katika mbingu wala katika ardhi? Subhanahu, utakasifu ni wa Mwenyezi Mungu, wa ta'ala, na ametukuka, amma yushirikuna, kunako vile ambavyo wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Katika mambo ya itikadi ambayo wanayo baadhi ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni ushirikina wa kujifanyia wakalia kati. Wakalia kati, yani wale wanaokuwa baina yao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanapotaka kumwomba Allahu Jalla Jalaluhu, wanamuomba kupitia viumbe hivyo, na hiyo inakuwa ni kwa maneno au kwa vitendo. Kwa mfano, mtu anataka kuomba, anaenda kabrini, katika kaburi la babu yake au kaburi la shekhe wake, na lakini anamuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na anaitakidi kwamba lile kuwa katika yale mazingira ya lile kaburi ni sababu ya kujibiwa dua yake. Kwa hivyo anajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na anafanya kaburi lile ni wasila, ni sababu ya kupitisha dua yake na kujibiwa dua yake. Au wanawaambia kwamba watuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini? Yani wanawaambia tuombeeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuna shida kadha na kadha, wanasemesha marehemu yani. Nimesikia na nimeona klipu moja ya shekhe, sasa hivi ni marehemu, katika mashekhe ambao wao masufi wanasema ni shekhe mkubwa kwao. Huyo niliona ile video ilikuwa wako kwenye eneo kama jengo hivi, maanake nimeona kipande wamekaa, na unaona watu wamekaa kwenye jengo, kwa sababu unaona madirisha na unaona kuta na mandhari ni pazuri pametengenezwa. Sasa kutokana na maelezo aliyokuwa anayazungumza yule shekhe, inaonesha pale kwenye lile jengo ni kwenye makaburi yaliyojengewa, yani makaburi yamejengewa na ikajengwa tena nyumba imeyaweka yale makaburi ndani. Kwa hivyo wana baadhi ya minasaba, baadhi ya nyakati wanaenda wanakaa, wanafanya nyiradi zao mle, wanafanya ibada mle, na wanasema yani yule mzee anatetea ile hali, anasema sisi tuko sawa, hawa mawahabi wanasema jambo hili halifai, lakini linafana, lina dalili. Dalili gani? Wanasema lahum ma yashauna inda rabbihim, hawa watu wema. Na huu nao ni mushkeli mwingine, kwamba ushamkatia kwamba huyu ni mwema, na mtu Mtu akiwa amefariki ama yuko hai, unamdhania kuwa ni mwema, lakini kumkatia kwamba ni mwema, hilo ni jambo linahitaji dalili. Tumekatazwa sisi katika Uislamu. Kwa hivyo anasema tuchukulie ni watu wema na ni mawalii wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Anasema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema hawa watu wema, lahum ma yashauna inda rabbihim, wanayo walitakalo. Mwenyezi Mungu amekwisha kuwapa walitakalo. Kwa maana hiyo basi, tukiwaomba alafu wakataka kutujibu au wakatutakia kheri yoyote, hiyo kheri itatupata, kwa sababu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amekwisha kuwapa mamlaka. Hata nilimuona shekhe mmoja wenu wa Dar es Salaam alikuwa kwenye makabri ambayo yako pembezoni mwa msikiti, na hii ni makosa kuweka makaburi pembezoni mwa msikiti ama mbele ya msikiti. Akasema tumekuja kuomba baraka kwa hawa wazee kwa sababu tuna mpango wa kuboresha huu msikiti. Kwa hivyo tumekuja kuwaomba waturuhusu, kwa sababu wasipotaka, mimi sina akili kama vile ninavyonakili aya, lakini jumla ya maneno yanasema hivi, kwa sababu wasipotaka hatuwezi kujenga. Kwa hivyo ile tunayofundishwa katika Qurani, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah, usiseme nitafanya jambo lolote kesho, usiseme isipokuwa mpaka utangulize kwamba Allah akitaka. Yani ima useme Allah akitaka nitafanya, au nitafanya Allah akitaka, yote ni sawa. Na kwenye ile aya ambayo imefundisha mafundisho haya imeleta kisa cha mtu ambaye alifeli kwa sababu alisema nitafanya kitu alafu hakusema inshallah akafeli. Kwa hivyo mwanadamu anaweza akafeli tu kwa sababu ameitakidi kwamba anaweza kufanya jambo bila ya kuwafikishwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, au kwa kutokusema kwake insha Allah, Allah akitaka. Na nirekebishe kwamba hili neno maana yake ni Allah akitaka, sio Allah akipenda. Allah akitaka, kwa sababu matakwa ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, neno akitaka ni pana, yale yanayokuwa yasiyopendwa na Mwenyezi Mungu ametaka, na anayoyapenda pia yakiwa ametaka. Kwa hivyo kwenye matakwa kuna yaliyopendwa na ambayo hakuyapenda. Akifariki mtu tusiseme mapenzi ya Mungu. Kama ameuliwa kwa mfano, je, sema matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo akasema hatuwezi kufanikisha jambo letu mpaka watake. Alafu akawa anakariri kariri nukta hii. Unajua watu wengine wana matatizo, kama ana akida zake mbovu na anajua kuna watu wanazipinga, anakuwa pale kama anapigilia msumari vile, anawafanyia inadi, anawakomesha. Wewe unamkomesha nani kama unamshirikisha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla? Unamkomesha nani? Huyu marehemu wakati wa uhai wake, huu mfano naupiga kwenye tukio hilo na kwenye matukio mengine yanayofanana na hayo. Mtu mwingine anaweza kufunga safari, anatoka huko mjini kwenye utafutaji, anarudi nyumbani, utafutaji umekuwa mgumu, anarudi kwenye kaburi la babu yake, kwa sababu akifika kule babu akiridhika atamfanyia mambo mepesi. Yeye babu amekutana na matatizo kama ya kwako na zaidi na ya kwako yamemshinda, alafu baada ya kuingia kaburini kitu gani kimeongezeka katika uwezo wake? Kwa hivyo kuna akida kwamba marehemu ana nguvu fulani, ndio maana watu wanawaomba. Na kadhalika kuna hiyo itikadi kwamba kwa sababu ni mwema, basi kama vile ana mamlaka fulani anaweza kutupa. Katika aya nyingine wakasema ma naabuduhum, sisi hatuwaabudu illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, isipokuwa tunapitia kwao, kwa lugha ya kuazima, watushike mkono mpaka kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wakamfananisha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na wafalme, kwamba ni ngumu kwenda kwa rais ama kwa mfalme mpaka upitie kwa watu fulani ambao wako karibu na rais kama mawaziri na wengineo, watu wa usalama wa taifa kwa mfano. Wakasema na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni hivyo hivyo, laisa kamithlihi shay'un, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hafananishwi na viumbe. Kwenye swala la dua Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hakubali care of.
Bali anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, waja wangu wakikuuliza kuhusu mimi, hakumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam sema. Kwenye maswali yote katika Qur'ani ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na Mwenyezi Mungu azza wa Jalla akataka kumkaririsha ama kumfundisha jawabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia qul, sema. Wanakuuliza yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusu miezi miandamo, unaandama ni mdogo unakuwa baadaye unapungua, nini kadhia yake ikoje hii? Qul, waambie, hiya mawaqitu linnasi wal hajj. Mwenyezi Mungu ameweka yani hicho kitufe kuwa ni alama ya nyakati na ibada ya haji. Yasalunaka anil mahidh qul huwa adha, wanakuuliza kuhusiana na hedhi, waambie hedhi ni uchafu, ni kitu chenye madhara, ni maudhi. Fa'tazilu nisaa fil mahidh, kwa hivyo msiwaendee wake zenu wakati wako katika hedhi. Wayasalunaka madha yunfiqun, wanakuuliza watatoa nini. Qul al-afwa, waambie watoe vile ambavyo ni vyepesi katika nafsi zao. Kwa hivyo kila alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na jawabu yake inatoka kwa Mwenyezi Mungu, anamwambia sema, sema, sema. Alipoulizwa kuhusiana na dua, Mola wetu yuko karibu, tumuombe ama tumuombe kwa sauti ya chini ama yuko mbali tunyenyue sauti. Allah akaja akasema mwenyewe na wale wanauliza, hakumwambia Mtume waambie. Ulama hapa wakanoti kwamba kwa sababu masala ya dua hayana kupitia kwa wala kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akaongea na waja wake moja kwa moja akawaambia ujibu da'wata da'i idha da'an. Yes, wa idha sa'alaka ibadi anni, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi kwenye mambo ya dua, hakumwambia sema, Mwenyezi Mungu akasema na waja wake akamwambia fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, mimi niko karibu najibu maombi ya muombaji yeyote pale anaponiomba. Kwa hivyo katika Uislamu hakuna wasait katika masala ya dua, katika masala ya haja, katika masala ya ibada. Ndio maana hata mtu akitubia anatubia baina yake na Mola wake, hapitii kwa kiumbe. Na wanawachuoni wamesema, wanawachuoni wa somo la aqida, suala la kuomba marehemu shida zako hilo liko wazi kwamba ni shiriki, si ndio? Lakini suala la kumuomba Allah kupitia marehemu wamesema hilo ni shiriki na ni kufuru. Moja katika dalili ni hii aya ambayo iko mbele yetu. Angalia, Allah anasema hivi, wayabuduna min dunillah, na wanaabudu kinyume na Mwenyezi Mungu, ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum, vile ambavyo havimiliki madhara wala manfaa, havimiliki madhara yao wala manfaa yao. Hili neno wayabuduna, wanaabudu, ni neno liko pana. Ibada gani hiyo? Maneno ya mbele yakafahamisha wayaquluna haulai shufaauna inda Allah. Ibada yenyewe ni hii ya kusema kwamba nyinyi marehemu ni watetezi wetu kwa Mwenyezi Mungu, tuteteni kwenye kadha na kadha, mwambieni Mwenyezi Mungu atukidhie haja yetu kadha na kadha, au tunamuomba Allah kupitia nyie. Hiyo ndiyo ambayo Allah amesema wayabuduna min dunillah, wanaabudu kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayaquluna haulai shufaauna inda Allah. Na wanawachuoni wametaja katika mambo yanayomtoa mtu katika Uislamu, yanayomritadisha, ikiwa jambo hilo atakuwa analijua alafu akalifanya atatoka katika Uislamu, ni suala la kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia marehemu. Kuna aya nyingine katika surati Zumar inasema hivi, ala lillahi dinul khalis, tambueni kwamba dini ni ya Allah iliyotakasika. Yani tambueni kwamba Allah ni wa kuabudiwa kwa ibada zilizotakasika, ambazo kwenye hizo ibada hakuna yeyote mwenye share katika ibada hizo pamoja na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Lillahi dinul khalis. Ndio maana katika ibada Haifai. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakubali ibada ambayo unamwabudia yeye, sio kama unamwabudu mtu, unamwabudia yeye, lakini ukiingiza tu kwamba na mtu anione au anisikie, sio kama unamwabudu mtu, hapana, unamwabudu Allah, lakini ukataka watu wajue kwamba wewe unamwabudu Allah. Allah anasema hiyo ibada mimi nimeshajitoa. Kwa hivyo ala lillahi dinul khalis, tanabahini, ibada za Allah ni zile ambazo ni takasifu. Walladhina takhadhu min dunihi awliyaa, na wale waliojifanyia kinyume na Mwenyezi Mungu mawalii au miungu, huwa wanasema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Kwa hivyo wao wanasema sisi hatuwaabudu hawa. Allah anasema mnawaabudu. Kwa hivyo al-ibra ni nini? Mazingatio ni nini? Sio matamshi. Mazingatio na tafsiri ya jambo ni ule uhalisia wake, sio vile wewe unavyosema. Yaani wewe ukifanya shiriki alafu ukisema mimi sifanyi shiriki, ni shiriki tu. Ukiabudu kitu ambacho kwa mizani ya sheria ni ibada, ni kuabudu kitu, wewe ukasema siabudu, ndio shaabudu hivyo. Allah anasema walladhina takhadhu min dunihi awliyaa, na wale waliojifanyia miungu kinyume na Mwenyezi Mungu, ma na'buduhum, huwa wanasema sisi hatuabudu illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, isipokuwa watusogeze karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, sababu wao wanao karibu na Mwenyezi Mungu, kwa hivyo tunapitia kwao watusogeze karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, au tunamkurubia zaidi Mwenyezi Mungu kupitia wao. Allah akasema inna Allaha yahkumu bainahum, hakika Mwenyezi Mungu atahukumu baina yao, fima hum fihi yakhtalifuna, katika hii ikhtilafu walionayo katika hili jambo la shirki. Hiyo hukumu itakuja iseme nini juu ya hayo madai yao ya kwamba sisi hatuwaabudu, tunapitia kwao ili watusogeze kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hilo jambo ni nini hukumu yake hiyo itakayosemwa, itakayohukumiwa siku ya Kiyama? Akasema inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kafar, hakika Mwenyezi Mungu hamuongozi ambaye ni mrongo. Ina maana hayo maneno ya kusema hatuyaabudu ni urongo. Qur'ani huwa ina kawaida ya kujitafsiri, Na kibwagizo cha aya au tadhyilil aya, zile aya zinazomalizia, yale maneno yanayomalizia katika aya huwa yanarifaa kutafsiri kile kilichosemwa kwa lugha ya jumla hapo kabla, sio? Allah akasema inna Allaha la yahdi, hakika Mwenyezi Mungu hamuongozi man huwa kadhibun, ambaye ni muongo. Ina maana wale ambao wamejitengenezea utaratibu kwamba kuna namna ya kupitia kwa mawalii au mitume au malaika kwa majina yao au kwenda kwenye makaburi yao, hiyo ni namna ya kumsogelea Mwenyezi Mungu au ni namna ya kusogeza kupeleka maombi kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Allah anasema hawa ni waongo, yani hilo jambo halipo, ni waongo, wanachokisema ni uongo. Kafar ni makafiri. Kwa hivyo jambo hili ulamaa wa Kiislamu wamekubaliana wote kwamba ni haramu kupitia, yani kwenye haja zako kupitia kwa kiumbe. Ndugu zangu katika imani, hili jambo eti nalo limefanya la mjadala. Kuna mushkeli gani wewe kuambiwa muombe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla moja kwa moja, alafu wewe unataka upitie? Kuna ulazima gani? Alafu angalia wale waliojichukulia msimamo huu wamekuwaje katika hilo, wamezalisha nini katika akida? Kwa mfano Manasara huwa wanamuomba Allah kupitia Nabii Isa, si ndio? Japokuwa wana maneno ya kuchanganya, mara nyingine yeye mwenyewe ndio Mungu, lakini wanasemaga wanamuomba kupitia jina la Nabii Isa. Nikuulizeni, ikitokea wamepata kile walichokiomba, huwa shukurani zinarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu au zinarejeshwa kwa Nabii Isa? Sifa anapata nani? Nabii Isa. Na walipofungua huo mlango, Je, Mwenyezi Mungu amebakia anatajwa au anatajwa zaidi Nabii Isa? Unaona, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu bid'atin dalala, jambo lolote ambalo aliko katika dini ukilichomeka ni upotevu. Hili neno upotevu ni refu, yani lenyewe ni upotevu na litaendelea kukupeleka mbele zaidi kwenye upotevu. Hawa waliofungua huu mlango na wakautetea, hao wanaosema tunapitia kwao ili tumuombe Mwenyezi Mungu, hatimaye ndio wameombwa, hatimaye ndio wameshukuriwa, na ndio wanaotajwa zaidi katika maombi kuliko Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Angalia mfano wa Manaswara na angalia mfano wa wenzetu Waislamu wenzetu Masufi, watu wa tarika. Sheikh anayetajwa zaidi ni Abdul Qadir. Madad madad ya Abdul Qadir, madad madad ya Abdul Qadir, madad madad ya Abdul Qadir. Utakuta wanawataja mawalii wale wanaodhania kuwa ni mawalii katika ndimi zao na maombi yao kuliko wanavyomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mlango huu Mwenyezi Mungu Azza Jalla ameufunga kwa sababu suala la maombi ni ibada. Kwa nini sasa mwingine ahusike katika ibada ya Mwenyezi Mungu Jalla waala? Na huenda tatizo liko hapa kwamba watu hawajajua kwamba maombi ni nini? Ni ibada, kama vile swala, kama vile haji. Katika swala au katika haji yako kuna mtume unampitishia Mwenyezi Mungu, kupitia mtume wako naenda kutekeleza haji. Mwenyezi Mungu kupitia mtume wako natoa zaka. Hiyo ipo? Haipo. Na hii nayo ni ibada kama vile zile ibada zingine. Kama ambavyo katika ibada zingine ni wewe na Mola wako moja kwa moja, hivyo hivyo katika masala ya addu'a. Labda niseme kwa mukhtasari kwamba hii ni ibada. Hili jambo ni maarufu sana katika mafundisho ya dini, lakini mafundisho ya dini yasiposemwa kwa muda mrefu, jambo linaweza likaonekana halipo na kumbe lipo katika dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-du'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada. Unajua ni tofauti kusema dua ni ibada na kusema dua ndiyo ibada. Ukisema ndiyo ibada, yani ni ibada na tena ina cheo cha juu katika ibada. Kama vile Kiswahili ukisema mtu, yani mzazi mwenye watoto wengi akasema fulani ndio mwanangu bwana. Hajasema fulani ni mwanangu, fulani ndio mwanangu, kama vile amewakana wengine. Maana yake yule ni mtoto na ziada. Yani maana yake yule ni mtoto na ana sifa ya ziada katika ule utoto wake. Anamwangalia mzee wake na anamheshimu. Kwa hivyo dua ni ibada. Na kwa nini na ni ibada kubwa kabisa. Kwa nini imewekwa katika listi ya ibada kubwa? Wanasema kwa sababu ibada zote ile mantiki yake, kiini chake ni maombi. Shekhe, kwa nini unaswali? Anatafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kusali kwake anasema Mwenyezi Mungu nipe radhi zako. Kusali kwake anasema Mwenyezi Mungu niepusha na moto. Kuswali kwake anasema Mwenyezi Mungu nipe pepo. Kuswali kwake anamwambia Mwenyezi Mungu uniepushe na matatizo ya duniani. Ninaswali kwa sababu nisiposwali utaniletea matatizo duniani. Na ibada zingine zote zinarudi kwenye mantiki ya nini? Ya dua. Na hiyo ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mantiki ya akili inasema hivyo. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akasema katika Qur'ani, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu kasema niombeni nitakujibuni. Alafu akataka kuitafsiri hiyo kuomba ni nini katika mizani ya dini. Akasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale wanaotakabari wakaacha. Hakusema wakaacha kuniomba, hakusema hivyo. Kabadilisha neno ili atafsiri huo msamiati wa maombi. Yani badala ya msamiati wa dua akaleta msamiati mwingine unaotafsiri hiyo dua ni nini. Narudia tena, Mola wenu amesema niombeni nitakujibuni. Hakika wale wanaotakabari kuniabudu mimi, badala ya hakika wale wanaotakabari wakaacha dua yangu, akasema hakika wale wanaotakabari wakaacha ibada yangu. Maana yake kasha tafsiri dua kwa ni nini? Ni ibada. Na akatufahamisha katika aya hii Kwamba anayeacha kuomba sio tu shauri yake, si ameacha mwenyewe kufanya jambo la kuomba maslahi yake. Ni ibada. Yani kwenye maombi kuna kitu cha ziada. Kuna swala la haja yako na kuna swala la kumwabudu Mwenyezi Mungu kupitia kujidhalilisha kwako kwenye kuomba. Na ambalo ni muhimu zaidi sio shida yako kujibiwa na hiyo unayoiomba. La muhimu zaidi katika haya mambo mawili ni jambo la kumwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ndio Ali Abi Talib au ni nani katika sahaba anasema, mimi jambo ambalo ni muhimu zaidi katika dua yangu sio kujibiwa, muhimu zaidi ni kuwa mimi nimemwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kumuomba. Kwa hivyo dua ni ibada. Ikiwa ni ibada, hatupitii kwa mtu kama ambavyo hatupitii kwa mtu katika ibada zingine. Kwa hivyo ulama wamekubaliana kwamba hakuna kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua. Mpaka wana maneno yao kuhusiana na mtu ambaye ameenda kuzuru kabri la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabri la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akienda pale, unafahamu ni sunna kuzuru kabri la Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu pale amezikwa yeye wa kwanza, alafu maana yake unaingilia upande wa mashariki, kaburi la kwanza la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni asalamu alaika ya Rasulullah, rehma na amani ziwe juu yako ewe Rasulullah. Nasema salamu alaika ya khalifata Rasulillah Abubakar, amani iwe juu yako ewe khalifa, yani ewe uliyeshika hatamu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, uliyeshika nafasi ya Mtume, ndio anaitwa khalifa. Khalifa ni yule anayekuja baada. Alafu assalamu alaika ya khalifata khalifata Rasulillah, amani iwe juu yako Umar, wewe ni khalifa, sio khalifa wa Mtume, wewe ni khalifa wa Abubakari, wewe ni khalifa wa khalifa wa Mtume. Hapa umemuomba, umemuombea, umemuombea, umemuombea nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abubakar na Umar. Na hivyo hivyo ukienda kwenye makaburi yote ya watu wakubwa katika Uislamu unawaombea. Hii ni sunna imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika swala ukisema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, umemuomba, umemuombea, umemuombea. Na nje ya swala ukisema sallallahu alaihi wasallam, umemuomba, umemuombea, umemuombea. Na ikahimizwa mumuombea, alaisa kadhalika. Hii pia ilikuwa ni message kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam sio wa kuombwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam sio wa kuombwa. Wakasema, nilichokuwa nataka kusema ni hiki kinachokuja. Wakasema ikitokea imekuja katika mawazo yako kwamba unataka kuomba dua. Kwa nini unasema ikitokea imekuja kwenye mawazo yako kwamba unataka kuomba dua? Kwa sababu haijuzu kutoka huko ulikotoka kwamba mimi dua yangu hii naibeba nitaenda kuomba pale mbele ya kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu utakuwa umefanya kaburi la Mtume ni care of ya dua. Ukinuia hivyo, usinuie kwenda kuomba dua maalum, yani manuizi umeyabeba kutoka ulikotoka kwamba ukaombe kwenye kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama unavyobeba dua yako nikaombe kwenye Al-Kaaba, nikaombe Arafa. Sio, huko ni jaiz, huko ni sunna kwenda kufanya maombi yako maalum hata ukakusudia. Kuna bwana mmoja alikuwa anatibia mtoto wake muda mrefu, akasema mpaka akafunga safari anaenda kutekeleza umra. Nia kubwa ni nini? Nikajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kufika katika maeneo haya na nikafanya ibada, alafu nimuombe. Hii inajuzu kumuomba Allah kwa kujikurubisha kwake kupitia ibada zake. Wakasema wanawachuoni hawa, ikitokea sasa limekuja wazo la kuomba dua, na dua si ruhusa wakati wowote, lakini sasa wazo limekuja huko mbele ya kabri la Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema maimamu Wakasema ugeukie, ulipe mgongo kabri, manake unapolisalimia unakuwa umelifesi na kibla umekipa mgongo. Kwa hivyo ugeuke uelekee kibla uombe dua, ili kuondoa, manake kuomba dua ni sunna kuelekea kibla, lakini inajuzu kuelekea popote, ila kwa mazingira haya, ili usilete shubha, usiingie kwenye utata unaofanana na wale wanaokwenda kuomba kumuomba mtume au kuomba kupitia mtume, ili utoke kwenye hiyo shubha. Najua jambo linaweza kuwa linajuzu, lakini likiwa katika mazingira yanayoleta utata mbaya usilifanye. Wanasema ugeukie kibla ndio uombe. Mfano wa jambo ambalo linajuzu lakini likiwa litaleta shubha mbaya linakatazwa. Hiyo ni nje ya somo, sio? Natoa faida. Nini hukumu kifiqhi kama mtu anaswali afunge mikono, nini kufunga mikono, nini hukumu yake? Ni wajibu au ni sunna? Ni sunna, sio wajibu. Na je, mtu akisali ameachia mikono yake, tunasemaje kisheria? Tunasema ameacha sunna, sio? Mtu akiacha sunna ibada yake inasihi ama haisihi? Inasihi. Kwa hivyo mtu akisali ameachia mikono, sala yake inasihi ama haisihi? Inasihi. Je, inapendelewa sasa mtu kuachia mikono? Wanasema hapana. Unaweza kuachia mikono si kama kuacha suna ya kunyenyua mikono. Kunyenyua mikono katika swala unapopiga takbira kwa mfano ni sunna. Hata kwenye takbiratul ihram ni sunna. Kunyenyua mikono katika swala ni sunna na kufunga mikono ni sunna. Lakini hizi sunna mbili ni tofauti, kuziacha kwake ni tofauti. Kuacha sunna ya kufunga mkono ni kujifananisha na moja katika mapote yaliyopotea ambao wao husali wakiwa wamenyosha mikono yao na imekuwa ni alama yao. Yani ukimwona anaswali amenyosha mikono, sio kwamba simjui ni nani bwana, unamkuwa unamjua huyu nini, ni mtu fulani. Na pia wanaachia kwa maana kwamba haifai kufunga mikono. Makhawariji huwa wanaswali wakiwa wameachia mikono, na mashia kadhalika. Kwa hivyo ukiachia mikono watu watasema fulani nani? Ni Shia. Kwa hivyo ni makuruhu, ni vibaya kuacha suna ya kufunga mikono, kwa sababu utakuwa umetashabah na watu ambao hawafai. Hizi ni faida za ziada katika somo. Nini hukumu ya kuvaa kapero? Inajuzu, lakini ikitokea imekuwa ni jambo lililoenea kwamba kapero inavaliwa na wale watu wa jinsia moja, ikawa imeenea, ukiona tu amevaa kapero ndio wale wale, kwa sehemu kubwa ikawa ni hivyo. Je, itapendelewa, itaruhusiwa, itabakia kwamba jambo hili ni halali la kuvaa kapero? Litakuwa halifai kwa wakati huo, kwa sababu ni kujifananisha na watu wabaya. Ndio wanachuoni wamezungumza katika kanuni za mapambo. Mapambo yani kwa asilimia karibia 100 ni mubaha, ni halali. Wakasema isipokuwa tu usifanye israfu, usije ukavaa nguo ya mamilioni, itakuwa ni jambo linalochukizwa katika sheria. Uepuke israfu na uepuke kujifananisha na watu wabaya. Ikiwa vazi hilo litakuwa ni vazi maalum kwa watu wabaya, usilivae, japokuwa ni halali. Kwa mfano kile kikofia wanavaga yule jamaa wa Vatican, kale kokofia kale kiasili kale ni kavazi tu au ni kapambo tu katika mapambo mtu anaweza kuvaa, lakini kikishakuwa ni alama ya kinakuwa hakifai. Ile kanzu inayovaliwaga ama joho lile lenye alama hapa, ukivaa tu unaambiwa wewe ni mchungaji, haifai.
Usije ukasema iko wapi dalili inayokataza? Dalili inayokataza na kuwa ulikuwa umejifananisha na watu. Ala kuli hali, hizo ni faida za ziada nje ya somo, lakini tulikuwa tuko katika nukta gani? Kwamba haifai kupitishia maombi hata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana wanachuoni wakasema ukifika pale ukitaka kuomba usielekee kabri, kwa sababu utakuwa umejifananisha na kumuomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo jambo hilo halijuzu katika sheria kujifanyia wakalia kati katika dua au katika haja mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wayabuduna min dunillahi, wanaabudu kinyume na Mwenyezi Mungu, ma la yadhurruhum, vile ambavyo haviwadhuru, wala yanfa'uhum, wala havina manufaa na wao. Nini maana haviwadhuru, haviwanufaishi? Huenda watu wakapata mushkeli hapa, uhisi kama kuna mushkeli, kwa sababu mtu anaweza kuwa anaabudu jini kwa mfano. Jini anaweza kumdhuru binadamu ama hawezi kumdhuru? Anaweza kumdhuru. Nini maana ya aya? Ndio tunatafsiri kwamba yule ambaye hamiliki madhara, yeye anaweza kuwa ni sababu ya kuleta madhara, lakini hamiliki madhara. Allah atakudhuru Allah akitaka, hamiliki manufaa, atakunufaisha Allah akitaka. Allah asipotaka hawezi kukuua kwa sumu yake, hawezi kukuua kwa uchawi wake. Kadhalika hawezi kukunufaisha kwa sababu alionayo mpaka Allah atake. Na hii ni maana ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ikiwa watu watakusanyika ili wakunufaishe, watu wote mpango wao ni mmoja ili wakunufaishe, hawezi kukunufaisha ila kwa jambo ambalo Allah ameidhinisha. Kadhalika wakitaka kudhuru, hawezi kudhuru isipokuwa kwa jambo ambalo Allah ameidhinisha. Kwa hivyo ingelikuwa kuna baadhi ya watu wakitaka kuwanufaisha wenzao kwa mujibu wa nafasi walizonazo, wanawanufaisha, hawahitaji ruhusa ya Mwenyezi Mungu, ingekuwa yani wanayo sehemu ya mamlaka katika dunia hii basi. Na kama ingekuwa wanaweza kukudhuru bila Allah kutaka, yani Allah hataki udhurike, wao wametaka udhurike, ikenda kinyume na utashi wa Allah, maana yake itakuwa Allah amezidiwa sasa. Katika ufalme wake kuna mazuri au mabaya yanayokuwa nje ya utashi wake, na haiko hivyo. Ndio maana ya ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum, hawamiliki manufaa yao wala hawamiliki madhara yao. Wayaquluna, na wanasema haulai shufaauna inda Allah, wana justify, wanasema hawa sisi sio miungu yetu, hawa ni watetezi wetu. Kuna faida hapa, mimi napenda kutoa faida za somo la aqida katika mazungumzo yangu mara nyingi. Nini hukumu ya kumwambia mtu aliye hai, bwana niombee kwa Mwenyezi Mungu? Kwa nini swali hili limekuja? Si tumesema hivi punde kwamba haifai kumwambia marehemu niombee kwa Mwenyezi Mungu? Kwani hiyo si sawa sawa tu na kumwambia mtu niombee? Kama mumesema inafaa kumwambia mtu niombee bwana, nikumbuke katika dua zako, kwa nini hiyo haifai kumwambia yule marehemu? Kwa nini inafaa kumuomba huyu bwana 10,000, lakini kwenda kaburini mwambie naomba 10,000 haifai? Kwa nini? Kwa sababu kumuomba mwanadamu au kiumbe jambo ambalo liko nje ya uwezo wake, hiyo inakuwa katika level ya dua, sio maombi yale ya kawaida. Unajua kuna ni Kiswahili tu ni kifinyu. Sisi Waswahili tunasema kumuomba Allah ni maombi, kumuomba binadamu ni maombi, lakini kumuomba Allah ni dua na kumuomba mwanadamu maji sio dua, sio? Nini tofauti ya maombi haya ya kawaida na dua? Ikiwa unamuomba mtu jambo ambalo Allah amemwezesha na Allah ameruhusu, hayo ni maombi tu ya kawaida.
Na ndio hayo hayo ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amesema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema na kumcha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ni mtu anayekuja kuomba bwana usimnyime. Kwa hivyo dua ni pale unapomuomba kiumbe ambacho hana uwezo nacho. Nikimuomba mtu aliye hai 10,000 iko ndani ya uwezo wake. Nikisema marehemu naomba 10,000, naomba nani chakula, namuomba marehemu yuko kabrini, hapo nimeshaanza kumwabudu kwa sababu ninamuomba jambo ambalo liko nje ya uwezo wake. Na kama yuko Dar es Salaam, je, sio marehemu, yuko hai, nikasema naomba unisaidie 10,000, kama naongea naye kwenye simu sawa, lakini kama tu mimi niko tu kwenye faragha kwenye chumba changu na nafikisha maombi yangu, itakuwa nimemfanya Mwenyezi Mungu. Hii ni dua. Kwa sababu gani? Nimemjalia yeye ni msikivu kama anavyosikia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika haya maombi yangu, kwa sababu yuko mbali, alafu na mimi naongea kwa sauti ya kawaida, sio simu, alafu naitakidi ananisikia. Maana yake shiriki iko ni shiriki maana.